Tunaelekea katika kuhitimisha mwezi wa Ramadhani ambapo tutakuwepo na Zakatul Fitr, ambayo nadhani katika hiki ambacho kinachotolewa siku ya leo yawezekana pia kikawa ni miongoni mwa Zakatul Fitr kwa Waislamu wale ambao waliokuwa wamekusudiwa. Kwa siku ya leo taasisi hii ya Tulia Trust inaweza kutoa vitu mbalimbali kama vile tende boksi 40, mchele kilogramu 25 mifuko 40, maharage kilogramu 25 mifuko 40, lakini pia tunatoa unga wa ngano mifuko 40 ambao kila mfuko una kilogramu 25, lakini pia unga wa sembe kilogramu 25 mifuko 40, lakini pia na ndoo za mafuta ya lita 10 ndoo 40. Kwa vyote hivyo tunavikabidhi hapa katika Waislamu wanaopatikana katika mkoa wa Mbeya. Tukirejea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Suratul Hashri aya 7, Mwenyezi Mungu anasema ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa rasuli, kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitoa kwa mtume wake kutoka kwa watu katika kijiji hiki au kutoka kwa watu katika maeneo hayo, basi kitu hicho ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa viongozi wa Waislamu ni waadilifu, basi watavitoa kwa uadilifu, ili sasa iwe ni katika wao katika kutuongoza, basi wapate neema na fadhila ambazo Mwenyezi Mungu atakazozitoa. Mwisho, Daktari Tulia Ackson anaendelea kutuomba sote wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia tumuombee na yeye, lakini pia na viongozi wote ambao wanaoliongoza taifa hili kwa ujumla, ili Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwafanya wawe ni wenye kutenda wema na kile ambacho alichokiongoza.
Mimi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa huu wa Mbeya tunamshukuru sana mheshimiwa wetu, kwa sababu katika kushukuru Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru tutawazidishieni. Kwa hivyo tunamshukuru sana ili na sisi tuweze kuzidishiwa zaidi, na vile vile mheshimiwa labda zaidi na zaidi aweze kutuletea na sisi tuna jamii nzima aweze kuiongezea zaidi kadri Mungu atakavyomwezesha. Nimwelezee kiongozi aliyekuja hapa kwa niaba ya mheshimiwa Mwanakapuya, tunatutolee shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa Spika. Lazima nimthibitishie mwakilishi wake, na kama ambavyo wao wenyewe ni mashahidi kwamba chochote kile wanachokileta, uongozi wetu umekuwa na uadilifu mkubwa na unawafikishia wale wote wahitaji wa mambo haya. Jamii yetu ina watu wenye hali tofauti, kuna mafakiri, kuna mayatima, kuna wajane ambao hali zao sio nzuri, kwamba kama ambavyo siku zote tunafanya kufikisha kwa hao walengwa, na safari hii tutafanya hivyo hivyo. Jukumu letu sisi kama viongozi ni kutekeleza, tumekaa kwa niaba ya wengine kuwatumikia. Kwa hivyo tunahakikisha kwako na fikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Spika kwamba tutafikisha kwa walengwa kama yeye mwenyewe alivyoahidi au alivyodhamiria kufanya hivyo. Ni tani 4 za vyakula tumekabidhiwa, na mafuta na tende, mafuta lita 350 na tende boksi 40. Tunawashukuru sana.